Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Star TV, baada ya dakika 90 kukatika, tunakuja kushuhudia mapena kati ya timu hizi mbili, Dia Tatu pamoja na Manchester City, Manchester United. Tutasubiri tuone nani mshindi hapa. Dakika 90 zimekatika, walikuwa 2-2. Goli ambao walipata Dia Tatu kipindi cha kwanza, piga penalti nzuri sana kule. Goli! Kagonga mwamba! Amegonga mwamba mchezaji wa Dia Tatu. Amegonga mwamba, amini usiamini. Na ni pena ya kwanza, lakini tayari Dia Tatu ameshapiga penalti ya kwanza na kupata ushindi. Mpaka sasa tunaweza kusema kuwa Dia Tatu wameingiza pena moja na Manchester United wamekosa pena moja. Kipindi cha kwanza Dia Tatu alibahatika kuingiza bao moja, wakaenda mapumziko wakiwa 1-0. Kipindi cha pili Manchester United akaja dakika 63 akagoboa wakawa 1-1. Dakika 64 Manchester United akaongeza wakawa 2-1. Dakika za wala salama kipindi cha jioni Dia Tatu wakaja wakapata bao la ushindi wakaenda 2-2. Na sasa huko kwenye matuta tunataka tuone nani mshindi kwa siku ya leo. Bwana, shuhudia matuta haya ambayo tunaletewa hapa hapa kutoka uwanja wa Air Tatu. Mchezaji nambari 10 wa Dia Tatu anapiga penalty za goal! Pena ya utaalamu, pena ya ufundi mkubwa sana. Yaani ukiangalia hana madoido mengi sana. Hata wadadisi kusema kuwa da bwana Mola ana pressure, atafunga kweli, lakini ni pena nzuri sana ambayo inaweza ikahadisiwa, inaweza ikasimuliwa nyumbani. Pena ambayo ina ushawishi mkubwa. Mpaka sasa Dia Tatu ameshapiga pena mbili na zote mbili zimeingia. Manchester United mpaka sasa bado wanapiga pena moja na tayari moja wamefeli, imegonga mwamba. Hatujui itakuwaje, tusubirie mwamuzi na kipenga cha mwisho kitakutuhadisia nini. Basi anajipanga vizuri mchezaji kwenda kupiga pena ya pili ya Manchester City. Manchester United piga shuti pale, ameshindwa! Pena ya pili wanashindwa. Amini siamini. Dia Tatu wanashangilia baada ya wapinzani kufeli pena mbili zote. Maajabu haya hajawahi kutokea toka ligi hii ianze, lakini hii hapa itakuwa ni mechi ya kwanza. Pena mbili zote za kuleta ushindi, na wadhani kazungumza kama anavyosema ni pena za mwanzoni, lakini wanakuwa wanafeli. Inakuwa ni ngumu kuelewa, lakini imeshatokea, lazima wakubaliane na matokeo. Tunakwenda kumwona nambari 14 mgongoni wa Dia Tatu, tuweze kuona pena yake ambayo atakayepiga itakuwa ni pena amsikie. Mwamuzi anaruhusu mpira upigwe. Amerudi hatua kadhaa nyuma. Goal! Pena nzuri sana. Pena bora sana, naweza nikasema kama na hivyo. Ni pena ya matumaini. Wanashangilia. Pena nzuri, ni pena 3-2 na zote za Dia Tatu zimeingia nyavuni, lakini pena mbili za Manchester United bado zote zinagonga mwamba na kutoka nje. Kwa hiyo mashabiki wa Dia Tatu wanakuwa wanashangilia kwa ushindi wao. Tayari wameshakuwa na hatua kadhaa kuonesha ushindi kuwa ni wa kwao. Tusubirie tuweze kuona kipenga cha mwisho kitatoashiria nini na nani atatoka mshindi kwa siku ya leo. Basi ni mtu wa tatu huyu hapa. Ni mtu wa tatu huyu hapa anakuja kupiga pena. Na tayari wawili wameshafeli pena.
Sijui huyu hapa atafaulu. Basi tushuhudie. Mwamuzi anaruhusu mahali ipigwe. Wamegonga mwamba, wote watatu wamepiga pena, ndivyo sivyo, na wameiaga mashindano. Hamini siamini, watu wanatoka kwenye matuta, lakini wanashindwa kufanikisha kuingiza hata pena moja, wanashindwa kutoboa, kutikisa nyavu. Labda atasema golikipa halishika mpira ule, lakini haikuwezekana hata golikipa kushika mpira. Yote walikuwa kigonga, inatoka nje. Mpaka sasa mshindi ni Dia Tatu. Mwamuzi anamaliza mpira na kusema kuwa mshindi Dia Tatu kwa pena zake 3-0. Bwana, mechi ilikwisha wakiwa 2-2. Kipindi cha kwanza Dia Tatu aliongoza kwa bao moja kama wakaenda mapumziko, Dia Tatu anaongoza. Kipindi cha pili dakika 63 Manchester United wakaja wakapagua goli na dakika 64 wakaja wakaongeza wakaenda 2-1. Dakika za jioni na uweza nikasema kama hivyo, dakika za majeruni, dakika za lala salama, Dia Tatu wakasawazisha na wakapata ushindi, wakaenda 1-1, zikawa 2-2 na wakaenda kwenye matuta. Na matuta tumekuja kuona Dia Tatu imetoka na ushindi. Bwana nite Jeff Oji kijana ili Tanzania, nikuletea mechi kutoka hapa Kabiri Nyarugusu, nilikuwa na Director M. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Ni tena odha wa michezo na burudani. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.